Mimi bwana naitwa Ahmad Bakari Mbugi, ni mshabiki wa timu ya Simba Sports Club mnyama.
Simba Sports kwa hichi ambacho Yanga wamekifanya huko ndani, hujaogopa?
Yanga bana, kusema ukweli hamna kitu. Yaani kwa nilichokiona leo, hii timu hamna kitu. Yaani hawa hamna kitu.
Wao hamna kitu
Yaani hawa, yani kumaanisha kwangu hawa jamaa tukikutana safari hii, sisi hata tusipomweka golikipa kule, tunawatia vyuma, hamna shughuli hapa.
kutoka kwa Mayele ndio
Yaani hawa nakwambia kwa mchezo walionyesha leo hawa. Yaani kutokuwepo kwa Mayele ni pengo linaonekana dhahiri. Laiti ingelikuwa Mayele pale yupo pale ni goli 3 au goli 4 wangefunga wa jamaa. Lakini kutokosekana kwa Mayele hawa shughuli wanayo safari hii.
labda tutajie mchezaji wa Simba ambaye hatari.
E bana, pale Simba sio kuna mchezaji mmoja hatari, pale kuna wachezaji ni hatari. Yaani ukisema mchezaji mmoja utakuwa unakosea. Kuna wachezaji ambao ni hatari. Ukizingatia kuna bana mdogo ambao tumemtangaza leo saa 7, Luis Jose Miquissone. Nakwambia kutana pale na Mwamba Lusaka Triple C. E bana, yupo Saido Ntibazonkiza, yupo Onana pale, yupo Akramu. E bana, mwaka huu shughuli wanayo wamo bana.
Kwa hiyo tabu itakuwa kwao.
E bana, hawa safari hii nakwambia waambuli kitu. Kwanza watatuambia vizuri kwamba yale makombe waliochukua misimu miwili hii waliyatoa wapi, wametuibia au imekuwaje?
Hebu waambie mashabiki wa Yanga neno moja.
Yaani mashabiki wa Yanga kwa kweli safari yani wajiandae kukonda. Sisi Simba tushaanza kurudisha vifua. Yaani wajiandae kukonda safari hii. Yaani kwa alichokionyesha leo hapa, endapo kama ndio timu watacheza mchezo huu, hawa shughuli mwaka huu wanayo.
Kwa hiyo nataka kusema huko ndani walikuwa na rukaruka.
Hamna shughuli, wewe mwenyewe umeona. Yaani hamna kazi. Wewe utaona tarehe 6 hapa, si mnyama atakachomfanyia mtu hapa. Tena sisi hatuagizi hawa. Hawa Keza wamekuja hapa, sisi tumewalamba 3 hawa. Yaani hawa sisi Keza kwetu sisi ni watoto wadogo. Wamekuja hapa kwa Mkapa, wamekula 3. Hawa mabana wameshinda leo kwa goli moja, na sio kama ameshinda ni uwezo. Golikipa ameona kwamba hawa mabana leo ngoja wapate furaha kwenye siku yao.
Wao wanataka kusema mbahatishe.
Ala, hii ni goli la mchongo lile, kuna goli pale. Golikipa katoka, ngoja tuwape nao kigoli ili siku yao iende vizuri. Hamna timu hapa kiongozi.
Mimi naitwa Thomas Fikiri. Ni mshabiki wa Yanga.
Mayele hayupo na bado mna perform vizuri. Tafsiri yake ni nini?
Mayele kutokuwepo, maana Mayele ni mchezaji kama wachezaji wengine. Kwa hiyo kama Mayele hayupo, kuna wachezaji wengine kama ulivyoona leo kajitahidi na ni Msonda katupatia ushindi.
Labda kwenye kikosi cha leo unafikiri mchezaji gani ambaye amesajiliwa na umeona kile ambacho ulikuwa unakitegemea?
Kwa kweli kwa wachezaji waliosajiliwa wote mimi naona wamecheza vizuri.
Kiwango cha Mkude unakizungumziaje?
Kiwango cha Mkude, Mkude kajitahidi kwa kiwango chake.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba kidogo
Naambia kaka kutulia tu, wakawa ushindani bodi.
kwa mashabiki wa Simba wenyewe tu wakubali kwamba wametuuzia mchezaji.
Sasa kwamba leo umeangalia wananchi leo kwanza wamekutisha
We unajua kumbe. Leo nimeangalia wananchi mwanangu wana vikosi vitatu. Kuna kikosi A, kikosi B na kikosi C.
hatari. Na hii tafsiri yake ni nini kwa nyinyi mashabiki wa Simba?
Mpaka ha? Inaonekana wamejipanga msimu huu, lakini mimi ninachojua msimu huu hawalambi kitu.
Hawalambi kitu.
Mimi nakwambia.
Unafikiri kwenye kikosi cha Young Africans leo ni mchezaji gani ambaye hata wewe amekupa pressure kidogo?
Mimi sijaona mchezaji wa kutisha, yani walikuwa wanasema Mkutubela sijui, lakini angalau kidogo huyu anaitwa Nzengeli. Huyu Nzengeli kidogo kidogo, yani kidogo.
Huyu kidogo anaweza akasumbua Simba.
Hawezi kutusumbua yule mtoto mdogo tu.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Naam.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mimi naambia tu tujipange tupige watu kama tulivyowakanda mbili siku ile. Hamna kingine.
Kwa jina naitwa Hasani au kwa jina jingine Kulwa.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Hichi kilichotokea huko ndani kwanza ulikitegemea?
Hichi kilichotokea leo kimetufurahisha, kila mchezaji kaonyesha kila anachokijua. Kila mchezaji anaitafuta namba. Na mimi sielewi mpaka sasa hivi kikosi cha kwanza ni kipi, kwa sababu kocha mwenyewe haelewi nadhani mpaka sasa hivi.
Kile cha kwanza kilichoanza na cha pili unafikiri wapi kwa bora kipi?
Kiko tough kote kote. Kwa sababu wote wametengeneza nafasi, ila kila mchezaji anaonyesha ana kitu ndani ya kikosi. Ila mimi sielewi mpaka sasa hivi kikosi cha kwanza ni kipi.
Unaweza ukasema tabu bado itaendelea.
Nini?
Tabu bado itaendelea kwa wapinzani.
Tabu itaendelea pale pale. Wasizani kwamba msimu ulivyoisha kwamba ndo na sisi tumebweteka, na sisi tumejipanga, tumesajili. Maisha lazima yaendelee bila Mayele. Ila kila mchezaji anaonyesha kila alicho nacho.
Ile nafasi ya Mayele ndio Msonda ameshaichukua.
Kwa jinsi ninavyoona mimi ile bado so, ni ngumu sana kuziba pengo lake, ila kila mchezaji anategemea aonyeshe, lazima achangie magoli upande wa winga ya huku na ya huku. Kila mchezaji lazima aonyeshe.
Unafikiri kuna haja baada ya kusajili striker?
Kwa mimi haina haja, kwa sababu wachezaji tulionao lazima mfumo ubadilike na wachezaji wafanye nini? Wapambane. Wachezaji tunao wazuri wengi sana tu. Yeah.
Labda katika kikosi cha leo hapa wale ambao
Yule beki mwingine yule wa Asek, yule beki wa pembeni Gift huku pembeni nyuma kaonyesha kitu. Ngushi naye japo ni mzawa kaonyesha kitu, naye lazima ajitafute msimu huu kwa sababu kocha naye ni mgeni.
Naitwa Maneno Thomas Buhulula, mwananchi tena kabisa.
Wananchi, labda hichi ambacho kimetokea huku ndani, wewe umejisikiaje?
Nilikuwa na wasiwasi na mpira. Timu tunayo, tabu iko pale pale. Nawaambia majirani, tabu iko pale pale, tabu iko pale pale.
Mayele ametoka leo. Mchezaji gani ambaye amekufurahisha?
Yule dogo aliyetoa pasi ya goli yule anaitwa Maxi Sekeli yule aliyekuwa amechomekea yule ndio mani za mechi yule.
Mkude yupo katika Mkude yupo kwa wananchi kwa kocha tunazungumzia.
Dogo mzuri. Nani Mkude? Mkude mzuri. Mkude amekuja kwa mafundi, lazima awe fundi. Mkude amekuja kwa mafundi, lazima awe fundi.
Na mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Na
Simba unawaambiaje?
Simba wajipange. Hao wanaosajili hao tilipu shamba, tilipu garage. Subiri.
Na labda Yanga Africans unawaambiaje?
Na ubingwa uko pale pale.
Yanga unawaambiaje?
Kwanza ubingwa. Kwanza ubingwa.
Shida ipo pale pale.
Shida iko, tabu iko pale pale. Bora hata shida. Tabu iko pale pale.
Shukrani sana.
Mimi nashindwa kuelewa kikosi cha kwanza tukiweke kipi.
Hauelewi mpaka
Kikosi cha kwanza bado sijaelewa. Sijaelewa kabisa kikosi cha kwanza kipi. Maana yule Fred ni mtu. Fred ni mtu. Baka ni mtu. Job ni, yani pale tuna shamba la mabeki rafiki yangu. Shamba la mabeki.
Mimi ni shabiki wa Yanga, naitwa Shabani Maulidi aka Tari Azilei.
Kwa hicho ambacho umekiona ndani kwanza unajisikiaje?
Anajisikia furaha sana.
Ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha katika kikosi cha leo?
Yaani leo amenifurahisha wachezaji wengi ikiwamo Christian Mbushi.
Christian Ngushi.
Christian Mbushi amenifurahisha sana, yaani amekuwa amebadilika. Amebadilika, amekuwa mpya, amezaliwa leo.
Kude tunamuona leo yupo katika Young Africans, kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa mchezaji kama Mkude kuwepo Young Africans na ni mchezaji bora.
Kwa fulani pale pale.
Yaani furaha ni pale pale, haitwi Mkude Simba tena, anaitwa Mkude Yanga.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wana Simba nawaambia hivi, wakae kwa kutulia, waone mazuri yanayotokea kwa Yanga na matunda mema yanayotokea kwa Yanga.
Shida iko pale pale.
Shida iko pale pale, wataumia. Sio miaka 3 wala miaka 4, ni miaka 15.
Mayele hayupo lakini
Licha Mayele kutokuwepo, Yanga imekuwa ni bora kutafuta wachezaji wazuri, yaani haswa katika namba 9 na namba 6.
Mimi mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba umeangalia leo wananchi kwanza, kwa kiwango ambacho wamekionyesha, unafikiri nyinyi Simba mnajisikiaje kwanza?
Wako vizuri. Ni amani, mchezo mzuri tu, wamecheza vizuri ya.
Mchezo mzuri. Na unafikiri msimu ujao ushindani utakuwa vipi?
Yanga wako vizuri kwa ujumla kwa mechi yao hii ya.
Yanga wako vizuri. Shabiki wa Simba uogopi hichi alichokifanya?
Siogopi, yuko vizuri tu. Yuko vizuri sana.
Labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Naambia wawe na amani, ni michezo tu hii hapa. Huu ni mchezo.
Na katika kikosi cha Young Africans ambacho umekiona leo, ni mchezaji gani ambaye anakutisha tisha kidogo?
Hapana, nimeona wako sawa wote.
Wako sawa.
Eh.
Mimi ni shabiki wa Simba ila tumekuja kutoa sapoti kwa ndugu zetu.
Shabiki wa Simba, hichi ambacho umekiona huku ndani hakikutishi?
Kiukweli akijanitisha, ila ni tumeona utofauti wa tamasha lao limekuwa safarini ya kitofauti kabisa, burudani nini, of course wameenjoy.
Wameenjoy.
Yeah.
Na labda unafikiri kwa usajili ambao wameufanya Young Africans kimataifa watafanya yale waliofanya?
Usajili cha kwanza ni wamejitahidi, usajili ni mzuri kama mlivyoona, wakina Skudu ndo hivyo mdogo mdogo, ila watazoeana, lakini usajili ni mzuri sana.
Kutokana na hichi cha leo, Simba kuna kitu wamejifunza kuelekea kwenye siku yetu.
Yeah, of course tumejifunza vitu vingi kwa sababu umeona wananchi walivyosupport, wamejitokeza kwa wingi kuisupport timu yao, au sio bana? Kama unavyoona mambo yamezidi kuwa mbashara. Kwa hiyo naomba na sisi wana Simba tamasha inapokuwepo tujitokeze kwa wingi kama ndugu zetu walivyojitokeza.
Na labda katika msimu ujao unafikiri kwa usajili wa Simba ambao mmefanya kuna ushindani mnaofanya?
Ushindani upo sababu timu kubwa kama tunavyojua hapa NBC ni Simba na Yanga, au sio? Kwa hiyo sisi tumefanya usajili pia nao ni mzuri. Tunategemea na sisi mashabiki kuoneshwa vitu vilivyokuwa bora kama tulivyoviona kwa ndugu zetu hapa.
Labda kwenye kikosi cha Young Africans ulichokiona cha kwanza, cha pili, labda kuna mchezaji gani ambao unafikiri labda anaweza kasumbua katika msimu ujao, hasa atakapokutana pia na Simba?
Iseni Maxi Nzengeli, yule jamaa.
Ana fenti, ana stamina, yani anacheza mpira mzuri yani. Yani pale mbele kabisa tunaona pengo la Faisal, yani kabisa mchizi kalifiti kabisa yani.
Umemtazama Mkude yupo Young Africans. Vipi, alikuwa anastahili kuondoka?
Mkude ukweli kauwasha na tumeona hamna ale mpinga. Kila mtu kaonesha kiwango chake, so Mkude yule alotoka pale. Mkude leo ka improve. Kama unakumbuka mpaka dakika 30 walikuwa wanamchambua Mkude hakupoteza pasi hata moja. Dakika 30 hakuna touch alopoteza kwa walioshuhudia game ya leo.
Wewe shabiki wa Simba unaumia?
Kuumia siwezi kuumia, ila nafurahi kuona ligi linazidi kupata mshamsha, yani tunazidi kuongeza wachezaji wa kigeni waliokuwa wazuri. Kwa hiyo ligi letu linafanya kukua na kuongezeka kwa mashabiki. Leo kama tumeona kuna mashabiki wa nchi jirani pale, kulikuwa namuona bendera ya Kenya. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kama ligi letu linakuwa na linafuatiliwa na watu wengi na nchi za karibu yetu.